Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, kwenye PTV Tanzania, kama mnavyoona mbele yako nipo na Ringo Sabufa, au sio? Ni aje bwana?
Bwana, mi niseme tu namshukuru Mungu. Unajua bwana, wanasemaga kimaandiko kila nafsi na imsifu Mungu kadri iwezavyo. Umeona bwana eh? Kwa sababu tunatumia pumzi yake, sio kama sisi ni wema, hapana, bali ni kwa neema yake. Kwa hiyo ndio maana nasema niko fresh, namshukuru Mungu.
Tangu anze kusali kwa Nabii Mkuu Jodevi pale Arusha Kisongo, umeanza kuyajua maandiko Bible,
Ni kweli kama unavyojua yule mzee, si unajua nabii yeye anafundisha kwa utulivu sana. Kwa hiyo ina maana hata kama mgumu kuelewa, unakuwa unaelewa haraka sana. Ya, unaelewa sana.
maneno ya hekima ya mzee.
Ya, maneno ya hekima anafundisha kwenye utulivu sana, ndio maana nampenda sana mzee. Ya.
Sasa siku hizi sikuoni kwa nabii mkuu, hii imekaaje?
Kama unavyoona michakato, kwa sababu pia hata yeye anapokuombea, anapokubariki, sawa, anajua kabisa amekufungua, yani anakuwaga na uhakika kabisa huyu nimemfungua. Kwa hiyo aliponitamkia na mimi nimepata riziki, kama unavyoona niko DSTV pale. Aha, kama unavyoona kuna series nyingine inaendelea Azam pale inaitwa Nazibubu, na nipo kitimtimu, zote ni yeye kunitamkia, umeshanielewa? Kwa hiyo pia kwa sababu usiendi kanisani muda mwingi kama hivyo, nipo kwenye maseries na maseries yeye anataka kila siku kila siku we unaonekana, lakini nimepanga kwenye Jumapili moja nitokee, kwa sababu na swala langu la kuoa unajua linahitaji baraka kwa sababu ni matamko yake. Kwa hiyo nahitaji baraka na kuvunja manuizo yote mabaya ili jambo lisiweze kusonga mbele. Kwa hiyo baba yangu kama ananisikia basi wakati wote natimba pale Arusha. Yeah.
Unaenda na bibi harusi,
Kama itakuwa vizuri nitaenda naye.
ni mchumba wako.
Ikiwezekana si nikamalize ndoa pale pale tu. Kama itawezekana nikamalize tu ndoa pale pale. Baba ni muhimu sana yeye kuifungisha hii ndoa kiukweli kabisa, kwa sababu mimi kama unavyojua ndo jiwe la nabii mkuu. Yeah.
Kwa hiyo huenda ukampelekea nabii mkuu mchumba wako pale akamuone, na kama vipi afanye uamuzi wa kufungisha ndoa yako.
Sababu kama mara kwanza unajua mkali wenu kidogo sana mapungufu kidogo kichwani. Kwa hiyo yeye yeye unamuona mzima bwana.
Pungufu gani? Mkali wenu.
Na kule nimemwambia kila siku ndo kaenda kujiongezea kwenye kitu kibaya zaidi, kaenda kujipiga nani, anaenda kupiga ubondia. Kwa hiyo na anavyozidi kuguswa kichwa kile ndo itakuwa balaa zaidi. Yeye alichelewa kule, alienda tayari kashaoa, ndo akampelekea akaenda kwa mwanamke kupata baraka. Lakini na sasa nataka niende kabla ya ili nikapate baraka za mzee pale. Mimi na imani baba anaga shida kabisa, anaga shida.
Nimeona umetangaza kwamba mnaelekea kuoa. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Ni hatua kubwa sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani kwa muda niliokaa kiukweli namshukuru Mungu. Unajua kumpata mwanamke mnakaa mnaelewana ni jambo kubwa sana. Mimi nishakaa na mwanamke alikuwa ananipiga. Alikuwa anani sio tunapigana, unajua mimi sina nguvu hivyo, lakini yule mwanamke alikuwa na nguvu huwezi kuamini yani.
Chapa tu.
Yaani kwa hiyo yani mpaka kumpata mwenzako kaja kabisa kwenye utulivu sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida.
Mwenza.
Mwenza anaitwa.
Anasema chaguo sahihi.
Ni chaguo sahihi. Wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Nimeamini kwa sababu mimi nimeishi na wanawake wawili, lakini nimekuja kuganda hapa kwa huyu watatu. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani kweli Mwenyezi Mungu ana sababu zake kukutoa huku kukutoa huku. Mimi na imani wale walikuwa tumeshindwana tu tabia, sio kama labda walikuwa wana matatizo labda makubwa, lakini Mungu mwenyewe ndo anakuaga na anapanga. Mimi na imani na wao Mungu atawajali nao watapata wenzao ambao wameendana kitabia. Kwa hiyo mimi huyu ndo nimeendana naye kitabia. Sijajua ya Mungu mengi, yeye ni binadamu, mnaweza mkatokea tofauti mkaachana, tusijisifu sana, umeelewa sijui eh? Ya, kwa sababu wanawake wanasema Mwenyezi Mungu anasema tuishi nao kwa uangalifu.
Japo mahusiano yenu nyi wasanii wa yadumu sana. Yaani wasanii hamwaminiki kabisa. Ukipita mtaani wanawake wanazungumza kwamba da, kiukweli ukiolewa na msanii utakuja kulia.
Yapo yanasemeka, lakini sasa watu hawajajua. Mimi nawaambiaga watu siku zote, mwanamke au mwanaume awe msanii asiwe msanii, ujue tabia ni tabia tu.
Tabia ni tabia.
Tabia ni tabia tu. Ujue msanii ni binadamu kama binadamu mwingine yoyote yule. Ndio mimi nasema ukimwona mtu ana tabia mbovu unajua huyo ni tabia yake.
Huyo ni tabia yake ya kuzaliwa kabisa.
Kuzaliwa hiyo.
Wapo wasanii mbona wanadumu kwenye ndoa mpaka leo. Namtoleaga mfano kama Nikita na Kevi mpaka leo wanaishi wako pamoja. Kwa hiyo sio kama kusema nani eti ukioa msanii ndo kuna shida, ni tabia ya mtu. Au unajua kuna wasanii wengine labda wanakuta wanaoana lakini muda wote kwenye mitandao tu, mume yeye anashindana na kwenye mitandao, mwanamke naye anashindana kwenye mitandao, ile inakuwa sio nzuri kwa kweli.
Mwanamke anasuka, mwanaume anasuka.
Huko siwezi kuhukumu, ni mitindo tu. Hata mimi naweza katokea nikasuka pia. Yeah.
Mpenzi wako wa zamani unamkumbuka kwa asilimia ngapi?
Wa zamani nilioishi nao ndani kabisa au uchumba ile mtaani.
Mpenzi wako wa zamani kabisa. Yaani yule mpenzi wako ambaye alikufungulia dunia ya mapenzi.
Namkumbuka mpaka leo. Namkumbuka. Yaani tena nikuchekeshe kitu kimoja. Mimi kwanza nilijuaga yule ninaweza labda ndo nikaja nikaishi naye hapo zamani. Unajua ndo tumeanza naye utoto, tunasoma mtaani. Alikuwa ni mjomba wake na Smaku, mzee Smaku. Yani huyo bibi alikuwa anaitwa Ana, ndo mjomba wake na mzee Smaku. Mzee Smaku kashanikimbiza sana mtaani sana. Kwa hiyo sasa yule mimi nilijua nakuja kuoa, nilimpendaga, ilifikia hatua kuna siku kulikuwa kuna rusha roho mtaani. Ikawa napiga mziki pale, akaja dogo moja anaitwa Dastani, alikuwa anakaa Magomeni kipindi hicho, dogo bisho, afu naye anacheza sana mpira na mimi kipindi hicho anacheza sana mpira. Sasa akaja mtaani. Basi kacheza mtaani ni kwenye rusha roho, basi yule Ana akawa anamshobokea yule Dastani, yani jamaa ndo blazameni, mimi nimekaa pembeni na naumia kishenzi. Ikafikia hatua ile sherehe ilivyoisha kesho yake na mimi nikatoboa masikio kama yule jamaa, nikasuka nini, nikaona labda demu alikuwa anampenda yule jamaa kwa sababu ya muonekano. Lakini tulikuja tumeachana, huwezi kuamini. Kuja kuachana na sasa hivi kwenye kichwa hayupo kabisa, miaka ishaenda. Bwana, kwa ndo hivyo namkumbuka mpaka kesho. Uzuri bwana, mimi sio mhangaikaji sana kusema ukweli. Ndio maana huwezi kuona skendo zangu, sio wanawake, si nini. Sio mhangaikaji
Hapo uko smart kweli kweli Ringo.
sana. Wananibadilisha sasa hivi wenzangu walionitangulia wakina Tini. Maana Tini kaoa, ndo kaka yetu tunamfuatisha. Kama sasa hivi ananijenga mdogo wangu. Sasa ushakuwa mkubwa sasa, unatakiwa uwe hivi, uwe hivi. Sasa hivi majinzi acha. Kwa ndio maana sasa hivi nakula mchomoko na nini. Lazima ufuate maneno ya kaka, ndo kamati kuu hiyo. Ya, ndio maana sasa hivi nimebadilika.
Jambo jema sana.
Kabisa kabisa.
Maisha yako sasa hivi yako hali gani sasa hivi? Tumeona wasanii wengi wana fake life nini, maisha mtandaoni tofauti na maisha halisi.
Na ndio maana sometimes mtu akiumwa anashindwa kuchangiwa kwa sababu unajua tusipende sana kujisifu. Mimi naamini shabiki zetu ndo matajiri zetu. Mimi naishi maisha yangu ya kweli. Hata ukija nyumbani napokaa Vikindu, mimi naishi na watu vizuri. Unajua mimi nimejaribu kutofautisha kati ya Ringo na Jacobo. Ya, yani mimi nikiwa nyumbani naitwa Jacobo, yani naishi kama Jacobo, kama raia wengi, lakini nikija huku kwenye vitu vingine ndo sasa namvaa Ringo. Kwa hiyo ndo maana naweza kumaintain sanaa yangu vizuri. Yeah.
Fake haupo kabisa.
Hapana, hapana, hapana. Unajua haya mambo ya ufeki ni mabaya sana kwa sababu mwisho wa siku inaweza likakukuta jambo alafu ukakosa msaada.
Kitu kizito.
Kitu kizito unaweza ukashangaa tu.
Kutenga tu.
Ikakutenga, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuwa makubwa ambayo huwezi kuya control wewe au ndugu, pengine wakafikia hatua akashindwa. Unaona kuna watu wakubwa kabisa walikuwa mpaka waheshimiwa lakini walichangiwa. Si ndio bwana? Sasa itakuwa mimi nani bwana? Na
Kwenye timu mnafanya vizuri kweli kweli, hongereni sana.
asante sana, asante sana, asante sana.
Sawa, unatisha sana mwanangu.
Asante, ni kujituma, ni kujituma, sio kwamba labda sisi tunaweza sana, ila ni tunasema juhudi ile. Yani ukiwa na juhudi chochote kinawezekana, yani ukijituma.
Kuna jambo gani jipya ambalo mwaka huu natamani kulifanya? Maana tuko mwezi wa 5 sasa hivi.
Kwanza ni jambo kubwa ni hili la harusi kwanza.
La harusi.
Ya jambo hili la harusi likishakamilika hili nitamshukuru sana Mungu. Yaani mimi namuomba sana Mungu. Yaani sasa hivi nimezidisha sana maombi. Sana sana. Unajua kwenye vitu kama hivi kunakuwa kuna mambo mengi sana. Kuna wengine wanataka kukatisha tamaa, umeona bwana eh? Kuna wengine watafanya vitu wanavyojua wao, umeshanaelewa. Lakini stili kwenye kipindi kama hiki nina nafasi kubwa sana ya kumlilia Mungu wakati wowote ule.
Shukrani sana Ringo, mtoto wa nabii mkuu Jiwe.
Jiwe la nabii mkuu.
Bwana, unyama ni mwingi sana.
Asante sana mwanangu, mimi PTV na kupenda sana, upo na sisi bega kwa bega muda wote, upo na mimi. Mimi nashukuru sana. Mimi naamini Mungu akuweke, akubariki na siku hiyo uwepo.
Mambo yaende Kwenye harusi yangu.
Kwenye harusi yako. Ombe uzima mwanangu.
Mimi naamini kuna jambo hili la heri Mungu ataweka baraka zake. Nadhani na nabii mkuu anaona kule, nadhani maombi pia yapo.
Shalom shalom.
Shalom.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.